Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hata Shamsia, hata Alasasi, sehemu nyingi amegawa gawa watu hivi, sisi wenyewe kwa wenyewe tunakaa tunachukiana. Ukitaka kuongea kitu unaangalia uko na nani, uko na mtu wa Kabeke au mko nyinyi wenyewe. Hata mtu wa Kabeke akitaka kuongea kitu anaangalia wako wao wenyewe au. Sasa tunakwenda wapi? Kwani tufikishe wapi na mtu mmoja tu? Hii ndio tu wengine tunasema hapana, haiwezekani. Tupaze sauti. Kama serikali ilikuwa halijui hili, ilijue. Na Mufti Zuberi kama halijui hili, alijue. Na kwa nini anaacha watu, yeye kiongozi mkuu wa dini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Aisha Rajabu Sadi, ni mwenyekiti wa kina mama hapa msikiti wa Taqwa. Mimi napenda kusikitika sana kwa huyu Jarufu Kulindwa, analeta fujo kwenye msikiti huu. Wakati yeye alikuwa kiongozi, hamna aliyefanya fujo yoyote ile kwenye uongozi wake, baadaye akajiuzuru. Leo yeye ameona viongozi wengine wameingia, yeye anajiona kwamba anataka tena madaraka. Hajui kama madaraka yeye anapangwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huwa anapanga madaraka. Yeye madaraka muda wake uliisha, akae hivi hivi tu. Kama uchaguzi mwingine ukija, wakitaka watamchagua, lakini aache uchochezi kwenye msikiti na ana wafuasi wake wanaomfuata pale. Isitoshe hapo hapo, kama sisi wakina mama tuiletewa cherehani hapa, lakini alichukua cherehani zetu akaweza kuchukua nani kuzirudisha. Yule kuna mama bibi alikuwa anaishi hapa, alituambia wakati tunaingia kwenye uongozi, akasema kwamba Kulindwa alichukua cherehani na hizo cherehani sisi tunazitaka. Hatukumsema chochote kile, lakini kwa nini anawachafua viongozi wa ngazi za juu, ngazi za chini, mpaka anaongea kwenye hadhara? Kwa nini asiende akawafuata msikitini kwao? Kama ni shehe wa mkoa yupo, angemfuata ofisini akamwambia, shehe, unayofanya sio mazuri. Au kama hapa nitaka akawaambia, jamani, viongozi nyinyi mnafanya sio mazuri. Wakati yeye ni mtu mkubwa, anabidi akae wakanye yeye kuliko kwenda hadharani anatangaza ovyo ovyo. Mbona wengine hii dini tofauti, dini za Kikristo wenyewe hawana matatizo, hata kama kuna magomvi kule, wenyewe wanakuja wanakaa wanaambizana, yanaisha. Sijawahi kusikia wanapelekwana sijui kwenye muadhara wa nini wa nini. Sasa mimi ninachokiomba, namuomba huyu Kulindwa akae atulie. Uchaguzi ukija atachaguliwa kama anataka uongozi, asitaki kutuvuruga msikiti wa Taqwa. Yeye alikaa pale miaka karibia miaka 7, hakuna alichokifanya hapa mtaani kwenye msikiti huu. Alikaa tu hivi hivi tu, matokeo yake akaacha. Kwa hiyo mimi naomba aache waumini wasali vizuri, sio analeta uchochezi. Sisi dini yetu ni dini ya amani. Ni hayo yangu, mimi namuomba tu aache mambo ya uchochezi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mi naitwa Bi Farida Bin Swaleh. Mimi namshangaa huyu mzee, namshangaa sana huyu mzee, mimi namshangaa sana huyu mzee. Mimi nimekuwa naye kama uongozi, alishakuwa kiongozi. Sasa anang'ang'ania nini? Achong'ang'ania hapa ni nini? Awache watu wafanye kazi. Msikiti sasa hivi unaonekana ni mzuri. Msikiti sasa hivi una kila aina ya kitu. Yeye anataka nini huyu bwana? Mimi nakushangaa we mzee, nakushangaa, nakushangaa, nakushangaa. Kwani ukae nyumbani unakaa unang'ang'ania nini? Kulikuwa kuna cherehani wapi tuipewa sisi wakina mama, lakini ziko wapi? Tunaomba hizo cherehani zetu utuletee, utuletee hizo cherehani zetu. Wanawake wanataka kufanya shughuli, misaada inatoka, ulikuwa unakula, unanywa pombe. Hata wenye kusema kwa unakunywa pombe, nakufahamu sana, nakufahamu, tumekuwa pamoja. We bwana, kwani unaenda kwa nini kuwasingizia wenzio mambo chungu nzima? Unasema kitu hivi mara hivi mara hivi, ni kwa nini lakini? Kwa nini? Wacha viongozi wafanye kazi. Sasa hivi wanatakiwa tu wadogo, wanajua kila kitu, wanajua kukimbia, wanajua kufanya hivi. Msikiti sasa hivi unaonekana mzuri, hata ukiingia mwenyewe utafurahi, sio kama wakati ule. Hela ulikuwa unazipeleka wapi?
Nakuuliza sana, hela ulikuwa unazipeleka wapi? Ziko wapi hizo hela? Kama ulikuwa unani utumiki na kunywa pombe. Bwana wewe, tuachie vijana wetu wafanye kazi. Wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Swaum Ramadhan Saidi, ni katibu Masjid Taqwa Juakita Mwanza. Kipindi nimechaguliwa katika uongozi wa msikiti huu, nilikuta kuna bi mkubwa hapa. Kipindi tunakabidhiwa mali za misikiti, tuliambiwa kwamba kuna cherehani, lakini katika cherehani tulikuta cherehani zikiwa nusu. Tukaambiwa kwamba amechukua katibu aliyekuwa hapa, alikuwa anaitwa Jarufu Kolindwa, na amefuatiliwa sana ili kuzirudisha hiyo cherehani, lakini imeshindikana. Na hapo hapo tunashangaa sana huyu Jarufu Kolindwa sasa hivi anataka kuleta uchochezi sana katika msikiti wetu, wakati yeye amekuwa katika msikiti huu na tukuona kafanya chochote ambacho ni kikubwa au kizuri. Lakini sasa hivi msikiti umetulia, msikiti una viongozi, una amani. Sasa yeye anataka kuleta amani, nani uchochezi katika msikiti huu na ana kundi lake tunalifahamu. Na pia katika mitandao ya kijamii tunaona anamchafua Kabeke. Kabeke ni shehe ambaye katika mji wa Mwanza amefanya mambo makubwa ambayo hakuna shehe ambaye amepita shehe wa mkoa akafanya mambo kama aliyofanya Kabeke. Tukiangalia sasa hivi sisi Waislamu tunakaa katika mikutano yetu tunachanganyikana na maaskofu, wachungaji, ni kama yani katika dini mbalimbali. Yote hii ni amani, katika kuleta amani katika mkoa wa Mwanza. Amefanya mambo makubwa. Sasa hivi tuna vituo vya afya anajenga mambo ambayo mashehe wamepita lakini hawakuyafikiria, lakini yeye kwa mwaka mmoja yote hayo ameyafikiria. Tunashangaa huyu Jarufu Kolindwa anapokuwa anamtukana shehe wetu wa mkoa, ni jambo la kushangaza, wakati yeye katika uongozi wake kafanya mambo ya ajabu. Pesa za Waislamu kaenda kunywa pombe, alikuwa na vimada, hata mke alikuwa hana katika uongozi wake. Kwa hiyo yote hayo sisi ni mambo ambayo sasa hivi tunamuomba akae atulie. Viongozi wetu sasa hivi tuko vizuri, katibu wetu yuko vizuri, imamu wetu yuko vizuri. Sasa hivi msikiti huu unang'aa. Mazulia haya wametuletea mwezi wa Ramadhani huu, tumepata na sisi msikiti wetu umeng'aa kwa ajili yao. Yeye kila siku anataka kuleta uchochezi hapa na kuleta kundi lake. Tunamuomba atulie, msikiti wetu sasa hivi una amani wala hauna shida yoyote.
Asalamu alaykum. Mimi ni Amina Rashidi ambaye msikiti huu ni mjumbe katika msikiti huu. Huyu Kolingo alichukua cherehani akapeleka, sio aliyopeleka wapi hatujui sisi. Na kwanza simfahamu. Kolingo asilete vurugu katika msikiti huu. Akae yeye atulie, aache mambo yake. Akae atulie, kama atasubiri awamu nyingine achaguliwe huko kiongozi wa hapa. Aache vurugu ndani ya Uislamu, na Uislamu hautakiwi kuwa na vurugu. Yangu ndo haya.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Majina naitwa Mariam Ramadhani Saidi. Sisi tulikuwa tunamuomba tu huyu mtu atulie, aachane na maneno mengi tu kutokana na mambo yaliyojitokeza humo msikitini ya mavurugu, alafu arudishe hivyo cherehani vya Waislamu. Hatuna mengi ya kuzungumza kwa sababu viongozi wetu waliotangulia zamani wameshasema mengi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina mimi ni mjumbe wa msikiti wa Taqwa. Kwa jina naitwa Zena Abdalla Mtaki. Mimi ninachoomba Ustazi Kulindwa, tunachoomba kama wanawake arudishe cherehani alizochukua ili tuwezeshe sisi wanawake kujiendeleza kimsikiti, na alafu aache kuwa anapakazia mambo ya ajabu ajabu kumpakazia Sheikh Kabeke, sio jambo zuri. Wa adha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.